Zawadi yako.
Yaani hela zote hizi? Haya, okay, sawa, asante. Asante. Ah, asante sana, asante. Haya. Basi acha mimi niwahi kwa sababu nimemwacha mwenzangu hapo nje.
Basi sawa.
Haya. Haya, kutakia siku njema eh. Haya, bye. Haya. Haya, bye.
Ila kaka, samahani,
Bila samani.
kwani una haraka sana?
Ndiyo, nimemwacha mwenzangu hapo nje na anatakiwa akaende chuo. Leo ana kipindi.
Nilikuwa naomba basi uketi dakika 2 tu, maana nimeboeka sana hapa nyumbani.
Sasa dadangu, kukaa sio rahisi. Nipo na mwenzangu hapo nje.
Sawa, yani hawezi ukaenda kuongea naye?
Eh. Kuhusu kuongea naye? Labda nijaribu kuongea naye kama atakubali basi. Sawa eh?
Basi fanya hivyo, mimi nakusubiria.
Ah. Aya, ngoja niongee naye.
Nikuandalie nini?
Chochote tu nitashukuru.
Basi sawa, mimi nakusubiri.
Ah, okay, sawa.
Ndio hivyo baba. Kitu hiki hapa hiki baba. Kitu pepepe. Nakiona kitu kilivyotulia baba. Umekiona babu?
Mambo cha kwenda kabisa.
Hafu kama ile. Niko nakwambia.
Washa kitu. Washa kitu tuendelee na
Basi sikilizeni, tuacheni utoto. Ngoja tuwashe kitu tujue.
kazi. Wewe unaenda kuiuzia soko gani?
Anzisha mwana.
Wewe unaenda kuiuzia soko gani?
Ngoja kwanza tuvute, afu tutajua tutaiuzaje.
Anzisha kama vipi.
Barida.
Sikia. Mimi kule kati na mdosi.
Bwana kuamini. Show zako hazina pamba.
Aha.
Show zako zinanyuka hivi.
Chekeshi mimi.
Yayu kinayayuka muda si mrefu.
Oya.
Hiyo.
Ba wanangu ya. Tukaliuzeni hilo tambo.
Ba.
Tukaweke heshima ba. Hapo mimi ndo
Mishangazi baba. Leo mishangazi oya. Mimi sitaki mbedeshe baba. Nataka kuwa single.
maana muda wote yupo anakuwa waluwalu tu.
Hivi wewe mshangazi unakusaidia nini katika maisha yako? Au ndio hivyo 2000 2000 anavyokupa baba?
Mimi ujue mnanichanganya mpaka sasa hivi ujue.
Oya.
Mnaendelea na malumbano baada ya muelewane.
Chukua kitu babu.
Hem, tembeza kwanza.
Chukua kitu.
Tembeza kwanza.
Chukua kitu tuliza akili.
Ah bwana.
Oya, hapa stimu ndo zinapanda yani kama nipo Sauzi yani.
Eh?
Mapema.
Acha tamaa baba.
Ah.
Kanunue boksi zima uvute ndani.
Ujau.
Ana tamaa huyo.
Kwanza Mungu huyo wewe.
Huku tunakula kitu.
Walete nshike tambo hilo.
Umeona huyu?
Huku tunakula kitu kikali.
Aliniambia ile toto la pale kaachana nalo. Kumbe bado anaendelea nalo.
Afu bado usikute hadi mdogo wangu katembea naye.
Oya, afu mbona kila muda wote nyie hapa? Ngoja kwanza niweke simu mfukoni. Mbona muda kila tangia uje wewe mwanzungumzia mimi tu. Shida nini?
Uko nazingua mwanangu.
Oya mwangu kitale ujue unanipingaga ujue. Ila hapa tutakuja tu tukinukishie siku hapa utaniamini mimi na.
Wewe nakupingana nini kichangu?
Hamna kukinukisha babu, yani hapa hamna kupingana.
Nakupingana nini sasa?
Hapa tunapinganaje?
Wewe ngojea utafurahi. Acha mapepe.
Heshima wapi?
Wewe nioni mkulungwa nimetulia.
Heshima ba.
Heshima wapi?
Heshima ba.
Heshima ba.
Ah, dada.
Karibu.
Asante. Tumerudi. Okay.
Karibuni jamani.
Sawa. Ah.
Karibu.
Eh, samani, huyu ndio ndugu yangu nilikwambia nimemwacha nje. Nikashindwa kukaa. Kubaki.
Habari yako?
Salama, mambo?
Safi kwema.
Ah, namshukuru Mungu.
Bana, huyu ndio bosi wetu alimpigia simu tukiwa nyumbani tumchukulie vitu supermarket tumletee.
Ah, sawa, nashukuru kufahamu.
Ndio. Ndio.
Karibuni basi.
Asante sana, asante.
Ngoja basi nikachukue juisi.
Ah, sawa.
Jisikieni mpo ule.
Ah, sawa.
Nimechelewa eh?
Ah, hapana, hapana. Asante. Ah, samani.
Yeah.
Naomba nikuulize. Ah, wewe ni mdogo wake Naomi?
Yeah, ndo mimi mdogo wake kabisa kabisa. Akitoka yeye nifuata mimi hapa.
Sijawahi kukufahamu kabla.
No, mimi sijawahi kuona, yani ndo kwanza leo, yani wote nawaona leo na nimefurahi kwa sababu muda mwingi sana nipo kwenye masomo.
Ah, okay.
Yaani hata ule muda niliokupigia wewe nimeamka tu asubuhi nikaenda tu kwa baadaye nikimaliza kazi hapa kuna vile kidogo nitakutumia kama ndugu yako anadaiwa hivi na hivi au sasa hivi.
Vyovyote tu. Tashukuru eti.
Mtatu.
Haya.
Haya, una siku njema.
Haya.
Haya, bye. Bye.
Ndugu yangu.
Vipi ndugu?
Safi.
Ah, umeshajiandaa tayari?
Ah, nafikiri sasa ndo muda mwafaka wa mimi kuelekea chuo. Tayari nishajiandaa.
Kwa hiyo leo mna kipindi leo?
Ah, leo tuna kipindi kama nilivyokuambia.
Sawa, ngoja basi na mimi nikupeleke chap mara moja.
Kisa. Lakini sasa mbona kama upo sawa?
Sio sipo sawa. Yapo mambo yananumiza sana kichwa.
Mambo gani hayo?
Yapo mambo yananipa furaha, yananipa raha, yani yananifanya najiuliza maswali mengi kwa sababu pale tulipoenda.
Mambo gani?
Ndugu yangu, ulifikiri ile situation uliyoiona pale ndani ni ya kawaida ile?
Mimi hata sielewi. Yaani mimi si hata sikujuagi, sijui unafanyaga vipi. Hata sielewi mambo yako juu. Yaani mimi mwenyewe nashangaa.
Yaani ukisema hunielewi, mimi mwenyewe sijielewi. Yaani nashindwa kujielewa kabisa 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 kabisa. Kwa sababu gani ndugu yangu? Ukweli ni kwamba yule mtoto nilikuwa bado sijakuambia, nikakwambia, nikasema nitakuja kukuambia nyumbani. Yule mtoto siku ya leo, huwezi amini, ile chenji tuliyoirudisha supermarket kainipa yote. Ile pesa imebaki aliituma na ile chenji iliyorudi supermarket kanikabidhi yote yote. Mpaka niliogopa. Nilihisi kama naota. Nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo wewe, kwa hiyo unataka kuniambia ni una bahati, yani ni kama bahati eti.
Siwezi kuelewa. Wala siwezi kutafsiri hilo ndugu yangu.
Hivi unafikiri ni kwa sababu gani? Na ni kwa nini? Kwa nini umemfanyia kazi gani mpaka akupe hiyo hela?
Nashindwa hata kuelewa. Mwenyewe nilimuuliza hata jibu yenyewe alikosa. Anabaki ananishangaa tu. Ah! Baba, nina majaribu. Nina majaribu.
Yaani ndugu yangu, unajua mimi sikuelewagi kabisa. Wewe na wanawake?
Nikupe nauli uende au nikupeleke nikupe na hela ya kula. Leo tuna uhakika leo.
Ah, okay, sawa. Lakini ndugu yangu, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Tusitegemee sana hizo pesa za wanawake. Sawa.
Sikiliza sasa. Na nilipokuwa nimekaa hapa ndicho nachokiwaza. Nilikuwa nawaza tutategemea hizo pesa mpaka lini? Na kingine nilichokuwa nakiwaza na kukikumbuka katika maisha yetu katika ukuaji. Nilikuwa nakumbuka baba yangu, baba yako, mtu na mdogo wake. Maisha walikuwa wanaishi yalikuwa yananipa raha sana japo nilikuwa mtoto. Walikuwa wanashirikiana sana kwenye kila kitu, kwenye kila njia lazima wanafanya kitu the same.
Hata hizi mali zote ambazo tunazitumia sasa hivi, tunakaa kwenye nyumba hii, tukiamua tunahamia nyumba hii, ni ushirikiano wao. Sijui unanielewa? Kingine, kampuni walioifungua ile ilikufa baada ya wao kutangulia mbele za haki, lakini dokumenti zote zipo, mistakabadhi zote za ile kampuni zipo hapo ndani, na juzi nilikuwa nazipitia zile, zilifungwa kwa ajili inadaiwa tu kampuni.
Hata mimi nilikuwa nawaza kwamba huyu ndugu yangu ni lini atakumbuka hili. Nashukuru sana kwa kuwa unalikumbuka. Je, sasa labda niulize swali.
Ndio.
Unawaza tufanye vipi ili tuweze kuirejesha hiyo kampuni?
Hapo umekuja vizuri. Cha kwanza, wewe unapotoka hapa kuelekea chuo, ili swala tunalianza moja kwa moja, sio la kusubiri. Unapotoka hapa kuelekea chuo, sawa? Mimi nitatafuta zile dokumenti zote za kampuni, nitahakikisha naanza kufuatilia tuanzie wapi.
Ni sawa, lakini pia nikukumbushe kitu. Unajua ile kampuni, nakumbuka sana ile kampuni ilifungwa baada ya kuonekana kwamba inadaiwa.
Hilo sio tatizo. Nikwambie kabisa, ondoa wasiwasi. Kuna wawekezaji wakishaona wewe una njia au una kianzio, kuna wawekezaji vizuri tu, wewe usijali, utajua nini cha kufanya kuhusu kampuni yetu kudaiwa, wala usijali.
Basi sawa ndugu yangu, nitafurahi sana.
Amini kwamba na hicho unachokisomea mambo ya business, wewe ndio utakwenda kuwa meneja mkuu.
Ndugu yangu bwana. Sasa si ndio mambo ya kuzungumza.
Yaani wewe ni mkurugenzi, meneja, alafu kampuni inakuwa na wakurugenzi wawili. Safi sana.
Nitafurahi sana. Sasa mimi naona kama vipindi vitanipita.
Ndio.
Hebu ngoja kwanza niende kwa sababu na wewe umelifahamu hili.
Sawa basi, wewe nisubiri tu hapo nje, mimi nikupeleke ukawae vipindi kwanza, alafu tutaendelea kulidiscuss hili na mimi nikiwa naendelea kulifuatilia.
Haya sawa.
Unajua mimi nilitangulia kumaliza chuo.
Mimi nakumbuka.
Kwa hiyo ni haki mimi kufuatilia haya yote kwanza.
Najua haya yote bwana.
Wewe uendelee kupiga piga buku kidogo hapo. Si ndio umalizie masomo yako lakini.
Sawa. Haya kaka, tuwekeze huko bwana.
Ah, sawa.
Basi sawa.